Shekhe Alhadi Musa Salim, naye tumempongeza. Amina inshallah. Inshallah tunashukuru sana kwa wote tulioshiriki katika zoezi hili la uchangiaji damu. Inshallah Shekhe amelizindua, tuendelee kuchangia damu. Shekhe sasa pale tafadhali mashukura, tuende kule kidogo kina mama tukaangalie mazingira yakoje.
Zetu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hakika nichukue fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya kina mama UMAIF kwa hili zoezi ambalo ni la utu na ubinadamu ambalo mmeona ni vyema mlifanye katika kuadhimisha kuelekea katika maadhimisho ya mashindano yale ya Qur'ani tukufu. Kwamba mmefanya jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, lakini pia ni jambo ambalo manabii wote, mitume yote ya Mwenyezi Mungu wanalipenda, kwa sababu al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, manabii wote ni ndugu na aliyewatuma ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa jambo hili ambalo nyinyi mmelifanya ni jambo ambalo kwa hakika ndio Uislamu unavyotuagiza, lakini naamini hata dini zote zinaagiza jambo jema kama hili, kuchangia damu kwa ajili ya maisha ya watu. Kauli mbiu inatueleza kwamba changia damu, okoa maisha. Changia damu ya mwanadamu yoyote, ya mtu yoyote, ukaokoa maisha yake. Kufanya hivyo ni ibada. Damu tunazochangia zitaenda kuokoa maisha ya watu, wahitaji mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa kabila, wa jinsia mbalimbali. Na huu ndio utu na huu ndio ubinadamu ambao dini zetu zinatuelekeza. Kwa mimi nimefarijika sana kupata mwaliko huu kushiriki katika zoezi hili. Mwenyezi Mungu, kila mtu atie nia anapochangia damu yake kwamba Mungu, nafanya jambo la ibada, basi na mimi imarisha afya yangu, nitengenezee mambo yangu kwa sadaka hile. Na mimi kama nilivyosema kule nitaendelea pia kuchangia damu. Sheikh wa wilaya hapa naye yupo, yeye inaonekana na damu nyingi zaidi ukimtazama tu.
Mpaka vipimo.
Naam.
Kwa hiyo yeye nitamruhusu aendelee kuchangia zaidi.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, Mungu aendelee kutubariki.
Allahumma amin.
Asante sana.
Shekhe, tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa wa Madenge,
Ndio.
Sahihi.
ni mwanamama huyu.
Ai, okay.
Allah.
Bi Mwanaidi Mazola huyu hapa.
Yuko Bi Mwanaidi. Oh, Bi Mwanaidi. Haya.
Ameshiriki katika zoezi huko umepiga.
Inshallah, asante. Hizi ni pongezi kwa juhudi zako, asante sana.
Pongezi. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa, nimempigia simu saa hizi asubuhi, ana hali mbaya kweli kweli, hata kuongea hawezi.
Jimali Mtambo.
Allah mfanye pesa.
Mama Huseni ni mwanakamati wetu, atapokea kwa niaba yake.
Karimu. Kita, asante. Asanteni.
Inshallah jamani, nadhani mmesikia maelezo mazito kutoka kwa kiongozi, na alhamdulillah nitumie fursa hii kusema jambo moja tu la msingi sana. Kina mama wallahi tunawapongezeni sana kwa sababu majanga makubwa ya damu akina mama ni walengo wakubwa, wanahusika maeneo mengi. Kwa hiyo kwa kitendo hichi cha kujitokeza kuja kuchangia damu tunawashukuruni sana sana sana. Lakini pia watendaji kutoka katika maeneo mbalimbali ikiwa mpango wa taifa damu salama Tanzania, lakini pia wahudumu wetu kutoka Amana, wallahi tunawapongezeni sana. Tunamshukuru kiongozi kama alivyosema, wakati wote muda wote yuko pamoja nasi katika kuyaendea majambo muhimu kama haya. Mimi nimshukuru kiongozi, nishukuru msafara, niwashukuru sana kina mama wote waliohudhuria, na bado tuhamasishane ili tuweze kuchangia damu. Kama tunavyosema, instrument ya serikali inasema changia damu okoa maisha. Nasi tunasema hakika ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu. Karibu.